Presha inazidi kuwa kubwa kuelekea kwenye mchezo ambao Young Africans watacheza dhidi ya Pyramids Football Club, na kocha Mwinyi Zahera ameanza kupata ama ameanza kuingiwa na wasiwasi kabla ya mchezo wenyewe. Kitu gani ambacho kimetokea ama kuna jambo gani jipya? Lazima kuna jambo hapa ambalo limemfanya kocha mkuu Mwinyi Zahera aweze kuingiwa na wasiwasi ama kuhofia kuelekea kwenye mchezo huo wa kimataifa. Wacha ni kumegee siri kwamba alichokizungumza kocha mkuu Mwinyi Zahera na kila ambacho kinamfanya ahofie ninacho hapa. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa zetu na ripoti mbalimbali mara tu ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Asante kama tuko pamoja na asante kwa wewe ambaye umeendelea kuiamini na kuifuatilia Voice Kitaa TV. Ni wakati wa mimi kukufahamisha mastori ya kimichezo ya tauni, lakini pia kubwa ni kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa ambapo Young Africans watacheza dhidi ya Pyramids Football Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba siku ya Jumapili tarehe 27 ya mwezi huu wa 10. Pressure inazidi kuwa kubwa kuelekea kwenye mchezo huo, na kabla hata mchezo wenyewe hujachezwa ama kabla siku ya mchezo wenyewe, na hii pengine inawezekana kulingana na namna ambavyo taarifa zinawafikia Young Africans, lakini pia kwa kutazama aina ya kikosi ambacho wanakwenda kukutana nacho, si kikosi cha kubeza, lakini pia si kikosi cha kusema kwamba Young Africans pia watakosa matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kuna matokeo matatu nafahamu. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, na mpira tunafahamu unachezwa uwanjani na sio mdomoni. Kuelekea kwenye mchezo huo, Papa Mwinyi Zahera ameanza kuingiwa na wasiwasi na hofu ambayo inaonekana kutanda kwenye kikosi chake cha Young Africans, na hii ni mara baada ya Zahera kuingiwa na wasiwasi na kuona kabisa kwamba pengine kuna kitu atakikosa, na hii ni kuhusiana na kuumia kwa baadhi ya wachezaji wake wawili, Sadney Urikhob pamoja na Maybin Kalengo. Orikohob ambaye ameumia katika mchezo ama aliumia katika mchezo ambao Young Africans walicheza dhidi ya Mbao Football Club, wakati Maybin Kalengo yeye alipata majeraha wakati Young Africans walipokuwa wakicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba ya pale pale jijini Mwanza, na itamkosesha ama atakosekana kwa mujibu wa ripoti ya daktari kwamba Maybin Kalengo ataendelea kutibiwa na tayari atakosa mchezo huo wa siku ya Jumapili. Lakini pia taarifa za ndani kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans ama ripoti ya daktari inasema kwamba Maybin Kalengo atakosekana kwa takribani muda usiopungua wa wiki kuanzia 8 hivi. Kwa hiyo ni takriban miezi kama miwili mpaka mitatu na ndipo atakapokuwa amerejea. Lakini pia imeelezwa kuwa Zahera amesema kukosekana kwa wawili hao katika mechi dhidi ya Pyramids Football Club kwa namna moja ama nyingine kunaweza kukawa na pengo kwa upande wa kikosi chake, na amemtaja pia David Molinga ambaye atakosa mchezo huo kuwa nayo itapunguza nguvu ndani ya timu sababu bado hajapata kibali cha kuweza kuitumikia Young Africans kwenye mashindano hayo. Hata hivyo, Zahera ameeleza kwamba atapambana kwa kutumia wachezaji waliopo ama alionao ili waweze kupata ushindi katika mechi hiyo muhimu kwa kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo hii ni kutanda sasa kwa hofu, na hofu hii ni kwa baadhi tu ya wachezaji ambao inawezekana ni muhimu kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans na watakosekana, na kama ambavyo taarifa nimekuletea jinsi ilivyo na ndivyo ambavyo mimi nimeipokea kutoka kwa Young Africans na nimekuletea wewe pia uweze kufahamu umuhimu wa mchezo. Kila mmoja anafahamu na tunafahamu kikosi ama aina ya kikosi cha Young Africans walicho nacho, lakini pia uhaba wa upachikaji wa mabao ambao umekosekana kwenye kikosi hicho, na wanaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji wake ambao wanacheza katika safu ya ushambuliaji. Hii inatoa picha ya tofauti kuelekea kwenye mchezo huo.
Anyway, lakini ngoja tuone na tujadili kwa pamoja hili swala linaonekanaje ama likoje. Hebu andika maoni yako kuelekea kwenye mchezo huu ambapo Young Africans sasa watakosa baadhi ya hao wachezaji ambao nimeweza kukutajia, David Molinga, Maibin Kalengo na Sadney Urikhob ambao wanatajwa kwamba watakosa mchezo dhidi ya Pyramids Football Club. Alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia, ila utakuwa wa kwanza. Kama bado hujajiunga na sisi, basi jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo mastori yote ya town ya kimichezo yatakufikia popote pale ambapo utakwepo. Mimi hapa nakutakia wakati mwema.